Mazingira gani sasa hapa? Mazingira gani haya hapa sasa?
Unamuuliza nani?
Huko sikutafutia na kufa huko babu. Wa.
Wa mzigo uko wapi mwanangu?
Mzigo si umekaa wote hapa?
Mzigo uko wapi? Sema nini mwanangu? Tutamjibu nini bosi?
Ah.
Hamna mzigo mwanangu, tutamjibu nini bosi ndugu yangu? Tutamjibu nini bosi? Ambo amka, mzigo hamna hapo babu.
Ah.
Wa mwanangu, ule bosi aenda kutuua. Mama yangu nakwambia ule bosi aenda kutuua. Moyo wana ule bosi. Ah! Nimefanya nini mwanangu? Nimefanya nini jamani? Ah! Wasikia sasa. Okay. Tuachana, tunaendaje kwa bosi?
Wa, mimi hayo maswali.
Mzigo uko wapi babu?
Maswali unajua majibu yake sina ujue.
Oya. Oya.
Tunafikia wote hapa tumeondoka ujue, afu dakika za mwisho unakuja tu unaniuliza mimi maswali naganda vipi naganda vipi sasa? Nacheje kuganda sasa mazingira kama haya? Eh?
Wasikia basi mwanangu. Hapa ishakuwa cheche mwanangu. Mimi ninavyomjua yule bosi leo hana. Tunafanyaje mwanangu? Toa majibu eh. Toa majibu mwanangu. Nakusikiza, toa majibu bigi basi mwanangu.
Wa, sikia. Hapa ujue sisi tushavagaa.
Oya sikia basi, sikia mwanangu. Ngoja mimi niende hivi.
Uende wapi? Uende wapi? Unataka kwenda wapi sasa? Unataka kuniachia mia ya mavi au? Unataka kuescape au mimi nakuja kwenu wewe?
Ah, usinibadilishe sauti basi mwanangu.
Ah, sasa mbona kama hivyo?
Unanifokea sasa mwanangu.
Unataka kwenda wapi sasa? Unataka sikia sasa hapa kwenyewe ujue tukibishana hatujengi wala hatubomoi.
Unanifokea sasa.
Sawa?
Usinifokee basi Ah, bali nakusikiza.
Tafute pozi, nisikilize sasa. Tutafute pozi tuongee na boss.
Lakini bosi nadhani unamjua.
Babu, hizi za kichwa tutafute njia yoyote ya kujitetea sisi na roho yetu.
Wasikia sasa. Mpango wote mimi nakuachia mwanangu. Mimi najua uko vizuri mwanangu. Mimi nishafeli kichwa kile nimepata moto mwanangu, hapa nipo mimi sielewi.
Tujikate.
Kia twende.
Ulichonitia.
Mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa, lengo ni mimi kuomba msamaha. Hata vitabu vya dini vinazungumza samehe 7 mara 70, na kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Sasa mpenzi wangu, kosa lile tu kidogo, eh? Unaanza kuniambia oh, mimi sitaki tena mahusiano na wewe, niache. Ona mimi nitaishije hapa mtaani mpenzi wangu?
Yaani wewe unachonikera kitu hichi kimoja, kunifananisha mimi na hivyo vichenchede vyako. Yaani mimi natoa pesa zangu kuhudumia wewe, alafu unakuja kuniletea vichenchede kama vile. Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje? Eh?
Wewe hujajua mpenzi wangu, wewe utakao niulize huyu kaja kufanya nini? Yule pale mimi nikutana naye barabarani, kaniuliza Kidagaa lini mnamtoa jela? Mimi nikamwambia njoo nyumbani tuyajenge, ndio vile, lakini mimi sitembei naye yule. Sina mahusiano naye. Yaani mimi nakupenda wewe mtoto. Hebu angalia, mtaa mzima anatamba. Babu wa town, babu wa town, mzigo mzigo, mtulinga mtulinga. Leo hii ni uache kweli rafiki yangu. Nisamehe mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Ai! Wewe mwenyewe unajua, mtaa mzima wanajua babu wa town, huu ndo mzigo wake. Kaa ukijua unautesa sana moyo wangu. Watoto wakileo wanasema, sa unaniachaje mchumba? Ai! Mimi unaniachana nani? Sa unaniachaje?
Sasa nisikilize. So narudiana na wewe, afu tena nakukuta na vichenchede vyako. Yaani utaniboa na ndio itakuwa ndo mazima hivyo. Umenisikia? Alafu uendelee hivyo hivyo na vichenchede vyako. Utakuja kufanya kitu kibaya. We haya.
Mama, usinitishe basi na wewe, mbona nitishia amani?
We haya ndio nishakwambia.
Yeye ajirudie mpenzi wangu. Yaani mimi kwanza hapa. Ah! Babu wa town, Mungu anipe nini? Mzee wa mtulinga. Ya kutangaza tangazia unanilea, unanilea. Yule ananiaibisha bwana mtaani hapa.
Kwani uongo? Uongo.
Sasa tunajua mimi na wewe siri.
Asa mimi pale siku ile umenikera ndio maana nikasema vile.
Basi nitie busu ile, busu mgando. Tia basi na busu mgando. Ai! Ah! Babu wa town. Yaani mtoto. Nikikuangalia kwanza ngoja. Mimi nataka nikufanyie nini? Wazungu wanaita nini?
Surprise.
Ya,
Surprise.
Hicho sababu nini?
Surprise.
Basi tuachane na hiyo hiyo.
Sema zawadi kwa Kiswahili.
Hiyo inaitwa kwa sababu umenisamehe.
Yaani unakuja kama zawadi mpenzi wangu tu, inakuja kama mzungu, kama nani, kichwa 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 kichwa. Ai!
Ushaanza mambo yako.
Hamna bwana, yani kitu, yani siku hiyo. Yaani kama sio leo, kesho. Kesho kutwa.
Ndio kizee kidogo.
Ah, tulia. Mimi si babu wa town.
We haya.
Yaani hiyo inaitwa asante kwa kunisamehe. Takuja kitu na kitu kama sharukani, kichwa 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 kichwa.
Yes, hello. Okay. Waruhusu wapite. Oh. Vipi vijana? Safi.
Kwema. Ah, bosi. Mwambie.
Bosi. Yaani kifupi tulipoenda kule kufikia ule mzigo, tukakuta mzigo haupo.
Ndio. Ndio, ndio.
Naomba tusikilizane.
Ah, ndio bosi.
Ninyi ni watoto wa kiume, naomba muongee kiume. Bosi, bosi, bado sijawaelewa. Yaani nyokeni.
Mwambie.
Mwambie.
Yaani wewe mwelezee jinsi ilivyo.
Na nini? Mbona mnataka kunichanganya sasa?
Bosi, tulivyoenda pale tulipofikia mzigo, tulikuwa tumekuta mzigo haupo. Yaani mzigo na maana umepotea.
Unasema?
Yaani
Yaani mnataka kuniambia kwamba mzigo wangu mimi umepotea, si ndio? Sasa basi, naomba tuongee kiume.
ndio.
Kwa hayo maneno mnaotaka kuongea kwangu hayawezi yakaniingia akilini. Toka tumeanza kufanya kazi sijawahi kuwabadilikia na wala sijawahi kuwafanyia baya lolote,
Ndio.
Afanye hivyo bosi.
na hamjui ni jinsi gani maumivu ninayopitia mimi kuhusu huo mzigo. Nyinyi mnajibu tu kiwepesi wepesi, mzigo umepotea.
Hapana.
Endapo mzigo hautoonekana, vichwa vyenu vitakuwa halali yangu.
Ndio bosi.
Sawa bosi, tumekuelewa. Ila tunaomba hata mwezi mmoja bosi, tutapambania, tutafanikiwa kuuleta huo mzigo.
Naomba tuelewane. Huo mzigo uliopotea ni mali yenu, nahitaji mali yangu. Cha msingi, naomba mnisikilize kwa umakini, sawa?
Ndio.
Sawa bosi.
Ndio.
Tumefanya kazi siku zote katika mazingira mazuri, sijawahi kuwachenjia, si ndio?
Ndio bosi. Ndio bosi.
Ndio.
Sasa nataka niwaambie, hamkuwahi kupata safari yoyote ya kwenda kuchukua mzigo kwenda shamba.
Ndio bosi.
Mimi ninayeenda shamba ndo naujua maumivu ninayopitia kuhusu ule mzigo. Usione mpaka unafika hapa Tanzania, magumu ninayopitia mimi ndo nayajua.
Ndio bosi.
Ulishawahi kumeza hata siku moja milimbi za unga?
Hapana.
Nyinyi huwa mnabeba tu mkononi na kufikisha sehemu.
Ndio bosi.
Sasa mimi huwa naenda shamba na meza, kwa hiyo najua maumivu ya ule mzigo. Naombeni mzigo wangu upatikane. Nawapa masaa 24, mzigo huo umesharudi. Potea!
Lakini bosi.
Potea!
Najuta. Ai, jina lake nene la rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha. Ai, nachoka kabisa,
Hizo nyimbo za wapi?
najuta. Enzi hizo bado wewe,
Za enzi hizo nilijua. Hey. Hey, jamani.
enzi hizo bado, enzi hizo bado karanga.
Si wenyewe tunawajua hawa kina haujui. Kina Muni.
Watoto wake watoto wakilewa shamba kabisa.
Lakini sio wanatusemesha tufikiri.
Vipi sasa? Ndani chai hamna, mimi sielewi.
Chai. Mama mdogo mwenyewe hayupo.
Basi wewe tena kama mama mdogo hayupo na akuliki. Wewe mwanamke gani unakushindwa kwa mchangamfu?
We babu tena, kwani wewe una hela hapo kwenda kunywa sio hata mandazi?
Mama mdogo hayupo, yani hapa angekuwepo mwanangu hapa safi chafu kabisa sasa hivi. Sijui kaenda kuuza mboga.
Mbona sijui. Sasa nilikuwa nataka tu nikwambie tarehe 20 bwana, mimi na jambo langu linafanyika hapa hapa nyumbani.
Jambo gani?
Jambo gani? Kuna shughuli yani hapa nyumbani, kuna shughuli hapa hapa.
Yaani shughuli unafanya hapa?
Hapa hapa nyumbani hapa.
Kwa hapa nyumbani kutakuwa na kisindimbwi.
Wewe cha kutosha tena kikubwa.
Ah! Babu Jau kama nakuona. Wewe shikilia huku. Mtoto anashikilia huku.
Jamani.
Kwa watoto sio wanakuja watoto wazuri.
Kama wataanzaje kukosa tena?
Kwa wale ni wakuchapa siku wale wadogo.
Wale wadogo sana. Wapo wale kumzidi hata yule bibi yule aliyokuja alo sijui siku ile zile mlikuja sijui kakubeba mgongoni yule dogo.
Acha dharau, yule ndo mama la mama, yule ndo ananiweka mjini.
Sijui hata utakuwa lini we mzee.
Kama nakuona vile.
Eti kama nakuona vile.
Sasa sikiliza. Hapa siku ya siku hapo unanifagilia. Huyo ndo babu yangu huyo. Huyo babu hana baya. Sio tena namna gani vipi? Ah, nataka siku hiyo babu hana baya. Babu ukifa uozi.
Eti babu hana baya. Hilo tu, mimi hilo lina shida. Kingine ni kwamba mchango. Nataka unisaidie basi mchango babu yangu.
Shaanza.
Niongezee pale. Mchango. Unajua tena mambo ya shughuli haya, kuchangiana.
Nijua, yani shughuli umeanzisha mwenyewe afu tukuchangie tu.
Jamani. Kwenye shughuli lazima unichangie babu yangu.
Sawa, mimi nitachanga siku ya shughuli hiyo.
Hapana, uko mbali.
Sasa siku ya shughuli mimi nachanga.
Uko mbali jamani, tunataka vitu tuviandae kabla ya tarehe 20 jamani. Tarehe 20 ikifika kila kitu kipo tayari.
Lakini sasa sikiliza.
Ehe.
Hakikisha vikija vitoto hapo unanifagilia. Huyo ndo babu yangu. Huyo ndo babu wa town.
Ongeza mchango wewe mkubwa basi na mimi nikuunganishe.
Oh, unang'ang'ania mchango tu kila muda, mchango mchango.
Mchango ni lazima.
Poa, nitakupa sijali.
So nitakupa afu ukapotea ukaenda huko kunywa sijui nini.
Sasa sikiliza. Mimi hapa nitakanywe kahawa ila sasa hapa mfukoni sinipe hata 200 hapo.
200?
Kahawa.
Sina hata 100 hapa nilipo.
Nilijua tu ni wewe.
Nini?
Yaani wewe mgumu hela zako wewe.
Sina hela, mimi nifanyeje sasa?
Angekuwa mwanangu hapa chapu tu. Lakini wewe mimi sina hata 100. Nishavuka mimba paka.
Sina hela mimi. Nilijua sasa nitaje bila hela.
Kama kaa.
Kama kawa.
Uhakika.
Kama kawaida mdogo.
Unyama. Poa.
Sasa kuna begi moja la mdogo wangu bwana amemwibia au vipi bwana?
Ni begi.
Kwa hiyo begi hivi la mgongoni.
Ah, sikia mwanangu. Ya kuna mazingira kuna begi limepotea mwanangu. Yaani begi kama hili hapa hivi. Shakuliona wapi mwanangu? Samahani msaada, si unajua?
Kama ushataka kuliona nini, kuna beach boy kalivaa au vipi?
Kwani begi lina nini?
Ah.
Ile begi lina vifaa vya shule.
La dogo janja wewe nani ushakuliona kwani ni begi?
Nimekumbuka. Ili begi hili kama sijafananisha vile. Japo hili begi sio ngeni kwangu yani.
Unasema?
Hili begi sio ngeni kwangu.
Wewe mwanao mtoto au mtu mzima?
Nimeonana naye Babu Jau. Babu Jau anaitwa Babu Jau. Kimzee mzee fulani, kimzee maarufu maarufu hivi.
Anaitwa Babu Jau.
Babu Jau.
Ah.
Babu wa town anaitwa Babu Town au Babu Jau.
Ah.
Anajulikana sana hapa mtaani kijiweni, ukiingia tu kijiweni bodaboda yote anamfahamu. Hata
Yaani
Au sio?
mtoto yani.
iko hivi hivi hujafananisha wala nini?
Yaani hivi hivi yani alikuwa amelibeba yani. Alafu alikuwa anakimbia.
Basi kwa amesikia sasa.
Unasema nini?
Tutakunywa maji hapa.
Sasa haina noma mwanangu. Nashukuru.
Kwa saluti basi mwanangu.
Poa, tutasomana.
Umesema nani?
Babu Jau. Poa.
Poa, subiri mwanangu.
Okay. Naomba ripoti kutoka kwenu.
Yeah.
Taarifa zilizopo ni good news boss, kwa sababu kuna upelelezi ambao tumeufanya, tumefanikiwa kujua mzigo wetu wapi ulipo.
Ni swala jepesi sana hilo, upatikanaji wa mzigo, kwa sababu yule mzee anapokaa tumeweza kufahamu.